إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى teremsha aya katika suratu Ali Imran. Aya hii salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakiita ayatul mihna, ni aya ya mtihani. Anayetaka kujipima ajipime na mizani hii aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yeyote anayedai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani. Qala qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie ewe mtume wangu, ikiwa nyinyi ni wa kweli mnavyodai kuwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, basi nifuateni mimi, bimaana tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akaahidi kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, atawapendeni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfir lakum, na juu yake Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe makosa yenu, wallahu ghafurur rahim. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kumfuata yeye ndiyo mizani inaonyesha ukweli wa madai anayesema ampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akaweka kuwa kukubali amali ya mja yoyote ni wajib juu yake kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake kama ile. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Kwa yule anayetarajia kukutana na Mola wake, amlipe kwa amali zake alizozifanya. Ikiwa ni kheri amlipe kheri, ikiwa ni shari atamlipa shari. Basi na amche Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan salihan, na afanye matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yoyote anayoifanya, asimshirikishe yoyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika mimi nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala nimwabudu yeye na nimtakasie amali zangu zote. Ibadallah, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa maneno makali Ambayo sote sisi yatuhusu. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah subhanahu wa ta'ala akaliweka wazi hili sharti la kuwa amali yoyote ambayo itafanywa kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amali kama ile hata ikawa imetokamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala mtahadharisha kuwa hata ikubali. Walaqad uhiya ilayka, umepewa wahi ewe Mtume Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na mitume wote waliokuwa kabla yako, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukinishirikisha mimi amali zako zote zitaanguka, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wale waliokula khasara. Ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na yuko mbali kabisa na kumshirikisha Allah katika amali zake, aambiwa maneno mazito haya na Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ni nani? Bali Allah subhanahu wa ta'ala akataja orodha ya mitume wake katika suratul An'am, kisha akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau hawa mitume wangu na daraja za juu walizokuwa nazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wangenishirikisha, amali zao zote ningezirudisha, nisingekubali yoyote katika amali zao. Kwa ili amali ikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajib ile amal iwe itafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua ili ndugu yangu Muislamu, amali yoyote unaoifanya katika dini yako uliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wako sallallahu alaihi wasallam, jua amali kama ile haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، kama vile ni sharti amali yoyote kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima amali kama ile ifanywe kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, asishirikishwe na yoyote katika amal kama ile. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika sharti la kukubaliwa ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ibada ile unaoifanya iambatane na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa illa kutakuwa na faida gani ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtumiliza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wakati mimi na wewe tuweza kutunga ibada tukaifanya ambayo hakutufundisha mtume wetu sallallahu alayhi wasallam? Afala taqilun. Wale wanaozua katika dini ya Allah, je, hamwezi kulielewa hili la sahali? Hakuna amali yoyote itakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa haiambatani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث عائشة رضي الله عنها المتفق عليه: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Yoyote mwenye kuzua katika jambo letu hili, bimaana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile ambacho si katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atarejeshiwa mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hana haja na amali kama hiyo. Wa fi riwayatin lilimam Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Yoyote mwenye kufanya amal ambayo haiko katika mafunzo na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atarejeshewa mwenyewe. Tuko katika mausim, bid'a zimekithiri, waliyadhu billah, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila Jumua anapowahutubia masahaba akikariri haya maneno, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ayasema maneno haya wakati hapakuwa na bid'a hata moja. Leo wallahi namna bid'a zilivyojaa baina ya Waislamu zikawa ni sababu ya kuleta bughdha baina yao, ni sababu ya kuwa wadhalilifu mbele ya kufar, wakawa hawawezi kuwa kitu kimoja kwa uzushi waliozua katika dini. Iweje walinganizi leo katika kukataza watu kutokamana na bid'a? Wallahi tunahitajika tuwakumbushe watu kila wakati ili wajiepushe na jambo hili. Ibadallah, wallahi wajisumbua katika bid'a, amali yako haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utapata tabu katika ibada zako unazozifanya za uzushi. Kwa wale wanaosimamia wakatoa mali zao kwa ajili ya kusherehekea sherehe mbalimbali, na subhanallah, sherehe za kusherehekea maulidi hii bid'a sugu huendelea mpaka ingie mwezi wa Ramadhani. Sasa mpaka iwashindwe yule asiyefahamu, kwani huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mara ngapi? Tarehe 12 imepita ambayo hakuna mwenye uhakika kuwa ni kweli alizaliwa katika tarehe hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikimpita kila mwaka, hata siku moja hajawahi kusherehekea siku hiyo. Akasema leo ndiyo siku yangu ya kuzaliwa, twendeni tukafanye sherehe fulani. Mpaka akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq akawatawala masahaba, khalifa wa kwanza, akaondoka Umar, Uthman, Ali, bali zikapita karne bora tatu za mwanzo hawajui chochote kinachoitwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni inad. Tuwakumbusha wale wanaotoa mali yao kwa ajili ya bid'a, kumbukeni maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kuna mengi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya uhakika yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Elekeza mali yako katika kheri, hukukatazwa kufanya kheri, lakini usiingize katika bid'a, utarejeshewa amali hiyo mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala haitaki amali ya uzushi. Alafu jambo la ajabu, na hii ni katika nasaha, ndugu zetu mlio na uwezo, mbona mwawachezea watoto wa maskini? Tizama katika mazefe wanaokwenda ya bid'a, wanaocheza na kukatikwa na jasho ni watoto wa maskini. Ikiwa nyinyi mwaitakidi kuwa ni dini, mbona na nyinyi hamtoki mkaingia mabarabarani mkacheza, mkawatoa na watoto wenu, mkawapeleka mkawasomesha mambo haya ya uzushi, kisha mkawaacha watembee mabarabarani wakicheza? Ikiwa kweli mwaitakidi ni dini, mungelikuwa wa kwanza nyinyi kutoka kwa ajili ya kufanya mambo ya kipuzi kama haya. Ittaqullah, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ile mali uliyoichuma utaulizwa umeichuma vipi, haijatosheleza umeitumia katika njia gani. Ikiwa ni katika bid'a, kumbuka maneno ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote mwenye kufanya amali ambayo haiko katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atarejeshiwa mwenyewe. Na ikiwa ni mahaba, kumbuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.